Dudu Baya hakuna asiyejua kile amekifanya, lakini hawa kwenye zama zao huko, wakati wa ujana wao damu zinachemka, walichuana barabara, lakini leo hii wanakwenda kuonesha ufalme wao pale Mlimani City. Dudu Baya amemsurprise leo Bwana Mkenda kuja kumpokea airport.
Yaani nimeshangaa.
Huyu mwendazimu wa Kisukuma, ili dude limetokea wapi?
Dude linatokea wapi tena hili? Kwanza nataka kurudi kwenye gari ujue. Au jamaa anaweza nishtukiza tena.
Kwa hiyo sasa furaha tulionayo sisi leo kwamba kuona Watanzania tunaelewana, Watanzania letu ni moja.
Moja, sure.
Wanasema Bongo Flava nini Madee? Ile timu yetu
Bongo Flava na amani.
Bongo Flava na amani. Miaka 30 ya Bongo Flava ni Bongo Flava na amani, na amani tunaiona kwa Mr Nice na Dudu Baya.
Yeah.
Mr Nice, lolote ambalo unataka kusema kwa ajili ya miaka 30 ya Bongo Flava na kwa ajili ya hii surprise ambayo huyu Msukuma amekufanyia leo, karibu.
Bwana, kwanza niwashukuru na nishukuru Madee na kushukuru binafsi yangu kwa kunikumbuka. Unajua bana, ukiona ndugu zako wamekukumbuka ni jambo la heri sana. Tumetoka mbali, muziki tumeutoa mbali, tumepitia mambo mengi, na katika surprise ambayo naweza sema umenifanyia ni kuniletea huyu jamaa. Kwa sababu hata Kenya hakuna kitu naulizwa kama huyu hajatajwa. Mara nyingine inakuwa kero, naambia kwani haya mambo yaishagi? So nashukuru umetukutanisha brother, sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu. Alafu
Lazima tuambie watu kwamba hata wale wadogo zetu wanaokuja wanahitaji waige mfano wetu, kwa sababu mimi na wewe tumevurugana kweli. Achana na mambo ya kiki, sisi tulikuwa tunavurugana ile mbaya kabisa ya ukweli, lakini tumefika mahali ni watu wazima, yaliyopita si ndwele. Huyu ni brother yangu, nataka nikienda Mwanza wanipokee, anapokuja Kilimanjaro na mimi nimpokee. Na nashukuru sana Babu Tale, uko wapi baba?
Naam. Naam.
Huyu mzee bana na historia naye ya tofauti kabisa, lakini hakuna mwanamuziki ambaye ana historia na huyu jamaa. Hatutaongea mengi mengi, tutaongea pale Mlimani City. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru sana. Leo naenda kuogelea.
Wewe Mchaga na bahari wapi na wapi, si
Leo naenda kuogelea.
Kitu kingine ambacho mlikuwa mjui, show yangu 2024 Kongo nilikuwa na Mr.
Yanga.
Nice na Bushoke. Kwa sisi hatuna vita na tushapiga show Moshi, tuko pamoja na huyu.
Hapana kabisa, kila mahali yeah.
Siku ya birthday yake yeye akiwa Dar es Salaam anafikaga CCM Kibamba, kule CCM Kibamba, mnapajua Kibamba, birthday yake
Na namwalika ndugu yangu, anambia ndugu njoo bwana.
Lakini leo Mr Nice ametujia na surprise kubwa sana.
ananialikaga naye.
Na hii surprise lazima tuifanye hapa.
Okay.
Turuhusu kuwaonesha mtoto wako.
Oh.
Mwite
Calling.
leo Mr Nice tumekuja kumpokea. Kumbe Mr Nice kapokelewa na mtoto wake.
Bwana.
Alafu mtoto wake mtu mzima kabisa. Kwa hiyo this is very respect.
Jamani, huyu ni kijana wetu, anaitwa Colin Nice Mkenda. Wewe bwana.
Ongea neno kwa sababu leo
Baba yako ndio hao bwana, babako ndugu
baba yako Dudu Baya umemuona?
Huyu uko naye Kenya au kule?
Yuko hapa.
Hapana, hiyo baba.
Yuko hapa. Unaona amevaa bendera ya Tanzania.
Mbona nikija kule Kibamba sijakutana.
Alikuwa chuo.
Karibu ongea neno lolote kwa sababu ya legacy ya baba yako aliyoacha. Huyu ndio Kakeo Master, amebadilisha muziki na kuuvusha kwenye zama zake. Karibu.
Kwanza furahi kwa ujio wenu, maana nimetoka kuchukua mzee hapa. Kwa nashukuru pia kwa sijui nisemaje. Yaani nina furaha kwa sababu ya nina furaha sijui niseme nini, lakini nashukuru kwa kila kitu.
Hajawahi kuongea.
Mimi nakupongeza mzee wangu, kipindi umeanza muziki, mimi namuitaga the legend, hata ukimwambia ukimuuliza kwenye meseji zake atakuonyesha.
Ingi.
Kwa hiyo mimi mtegemee tu kitu kizuri hiyo tarehe 10.
10 tarehe 10.
Ya, mtegemee tu kitu kizuri, hajawahi kutuangusha katika familia yangu.
Alafu kumbe ndo nimeshagundua ndo unatunza hela za huyu mzee, kwa sababu kuna siku, sikiliza, kuna interview anasema watu wanasema eti nimefulia, kumbe mimi na watoto, kumbe huyu ndo mwazimu.
Kwa hiyo msubiri tu hivyo.
Ila mimi nafurahi kuona sisi wasanii, Madia na binti yake mkubwa, kuna kijana mkubwa, mimi niko na Maria na wile hivyo watoto.
Na tumemuomba Dudu Baya. Madee amemuomba Dudu Baya ahakikishe tarehe 10 Amuone Wile kwenye stage. Sisi ni wazazi.
Kwa Madee atamfuata Coco Beach Wile. Ona nyinyi mjipange na Madee mfuate Wile.
Plani ya hii show nzima namna ambavyo ilivyo. Unajua wakati tunaimba sisi tunaimba tukiwa watoto, yani tuko madogo fulani.
Yeah.
Sasa hivi tunaimba tukiwa tuna watoto. Sasa nilipata wazo baada ya Sogi alinipigia juzi, bwana, kwa mara ya kwanza nafurahi bwana, naenda kwenye jukwaa naimba, mtoto wangu kasema anakuja kuangalia show. Kwa hiyo nikapicha ya sisi hapo kwanza, Dudu nikagundua na mtoto wake mkubwa tu, Duli na mtoto wake mkubwa tu, Chege, wote sisi nikatengeneza mazingira kwamba kwa nini pale mbele tusikae na familia zetu, baba, mama, mtoto au bibi, babu, yani familia zile ambazo zilikuwa zamani hazina nafasi ya kutuangalia kwa kuamini kwamba wauni tu hao, wauni tu hao. Lakini kwa namna ambavyo tumetoka kule mpaka tulivyo sasa hivi, wameamini kwamba huu gari ambao unakuja nyumbani, haya masomo ambayo anasoma mtoto wetu yametokana na huu mziki. Wakae pale mbele waone shughuli ambayo sisi tunaifanya ambayo inazifanya familia nyingi zinafurahia matunda yetu. So nimetamani iwe hivyo, na nadhani hili swala nitalifikisha kwa wenzangu pale mbele pale, kukae watoto wetu tu au mama zetu tu ambao tunataka tu familia yetu zote zione namna ambavyo tulikuwa tuna struggle mpaka hii leo tunasherehekea haya mafanikio ya Bongo Flava. Kama mlikuwa mnakula vizuri, mnasoma vizuri, basi ni kwa sababu ya hii Bongo Flava. Yes.
Karibuni waandishi wa habari.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.